Ebana, wanakuambia hamna baraka nzuri kama baraka ambazo unapewa na wazazi bana.
Ya, ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakukuza kwanza na kukufanya uendelee na kufika mbali zaidi ya kutokana na kwamba wazazi ndo kila kitu, wazazi ndo wanaotujalia baraka zote na wanazidi kutuombea. Kwa hiyo kitu kufanya kuwakumbuka ni moja kati ya vitu ambavyo ni vizuri kwenye maisha.
Ndio, na Harmonize amekuwa akifanya hivyo, na umeona kitu ambacho Harmonize amefanya bana kwa ajili ya mama yake mzazi.
Harmonize nimeona hicho kitu amechokifanya ni kitu kikubwa, hususan kwa kuwafanyia wazazi wake. Mbali na kwamba tumeona akiwa amekuwa akiwafanyia wanawake zake, lakini bado hajaweza kusahau wazazi wake pia kwenye hiyo.
Ndio. Ndio. Sasa mtazamaji wetu tutaweza kumsogeza na the way ambavyo ameweza kumbless mama yake na hii bonge la zawadi, lakini hii si mara ya kwanza kwa Harmonize kuweza kutoa gari. Amekuwa akitoa magari tofauti tofauti bana.
Ya, kwa Harmonize hiki sio kitu cha kwanza kukifanya, kwa sababu unaweza ukakumbuka pia kama wewe ni mfuatiliaji kabisa kwamba alishawahi kufanya vitu kama hivi kabla wakati akiwa na WCB ameweza kufanya vitu kama hivi pia, ameweza kuwazawadia wazazi wake zawadi mbalimbali, lakini pia wanawake zake ameweza pia kuwazawadia vitu mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Harmonize sio kitu cha kwanza, ni vitu ambavyo vimekuwa ni mwendelezo katika maisha yake, kutoa kile ambacho anakipata.
Ndio. Lakini pia Harmonize tukihesabu magari ambayo ameshayatoa ni mengi, amewahi kumpa Ibra gari, amewahi kumpa Country Boy gari, amewahi kumpa Angela gari, lakini pia Kajala magari mawili, babake na mamake alishawapa magari mawili. This time around ameamua kuja na brand ya HARRIER kwa ajili ya mama yake. Hii unaizungumziaje mzee?
Hiki ni kitu kizuri hususan kwa kijana kukumbuka kule alikotoka au kukumbuka wazazi wake, kwa sababu ni moja ya baraka na atazidi kufanikiwa zaidi katika mziki wake. Hichi alichokifanya Harmonize kwa kweli ni kitu kizuri, kumzawadia mzazi HARRIER, tena ni gari ambayo yeye mwenyewe mama yake ameshawahi kusema kwamba ni gari ya ndoto yake.
Ndio.
Japokuwa kwa Harmonize anaona kama ni kitu kidogo,
Yaani kwa Harmonize ni kama baiskeli hivi.
ni kitu kidogo kwa sababu ya price yake ni ndogo sana, ndio maana anaona kama yani ngoja tu atimize kwa sababu mama yake ndio kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo ameamua kufanya hii kwa sababu ya upendo wa mama yake, kwa sababu ya matamanio yale ya mama yake.
Ndio. Hizi gari ni za Kijapani hizi mzee. Zinatengenezwa na kampuni ambayo inafahamika kama Toyota Motor Corporation, moja kati ya kampuni kongwe kiukweli ambazo zimeanza kufanya kazi toka kitambo. Ilianzishwa Agasti ya tarehe 28 ya mwaka 1937 mpaka this time around na miaka 84. Na mzee baba Harmonize baada ya kuwa amethibitisha kumnunulia mama yake gari, ameandika nini?
Kupitia Insta story ya Harmonize ameweza kuposti au ameweza kushare na sisi video ambayo inaonyesha hiyo gari aina ya HARRIER new models kabisa, mpya kabisa, ikiwa na zile IT numbers au chassis number.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni moja ya gari ambayo Harmonize ameweza kuinunua, inaonekana ni recently, na ameweza kuisindikiza na maneno kadhaa hiyo posti yake.
Ndio. Ndio.
Na katika vitu ambavyo ameweza kusema, labda anaweza nikakusogeza msikilizaji wetu kwenye hiyo Insta story yake ambayo ameshare video hiyo ikionyesha gari alilomnunulia mama yake, ameweza kusema hivi: Mama Konde Boy, hakuna gari anayoipenda zaidi ya HARRIER.
Ndio. Ndio. Ndio.
Usikute enzi za ujana wake kuna mtu alimtesa kisa gari hii.
Ndio.
Ndio maana hataki gari ya aina nyingine. Haya mama, here we go. Mwanao nimerudi Kenya mihangaikoni. Changamoto za hapa na pale, mara kuitwa polisi, kurushiwa maji kwa makosa ya watu wenye tamaa. Ila finally kurudi mikono mitupu.
Ndio.
Nimekuongezea hii nyingine Mama Konde Boy.
Ndio. Lakini pia hapo kwenye hiyo posti amepiga kama kadongo fulani kwenda kwa Wakenya na kusema kwamba amerushiwa maji. Hii tunakumbuka ilikuwa ni kwenye Captain's Lounge.
Ya, hii ni kwenye ile show ambayo alifanya kule Kenya. Kuna mambo kadhaa yaliweza kutokea wakati akiwa anafanya show.
Ndio.
Hususan kwamba ile haikuwa show kabisa, ilikuwa ni pre-show kama unaweza kukumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo baadhi ya mashabiki walitaka aweze kuperform nyimbo zote, lakini yeye kutokana na kwamba haikuwa imeandaliwa kwamba angeperform nyimbo zote, aliweza kuja kutoa intro tu na kuwakaribisha watu kwamba ni wapi ambapo watapatikana kwa ajili ya show zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini hicho kiliwaudhi wa Kenya na wakaamua kumtupia chupa za maji, wengine wakaamua kumpiga.
Ndio.
That's why ameamua kuwatolea dongo huku kwamba pamoja na mihangaiko yote hiyo
Lakini bado ameweza kumudu kumnunulia mama yake ndinga.
ameweza kurudi na chochote kitu mikononi na Ameweza kumsurprise mama yake na kumpatia zawadi.
Na huenda tunategemea Mama Konde Boy siku ya leo atakuwa na furaha sana kutokana kwamba anaona mwanae anatoa ma Range Rover kwa watu ambao ni gari za ndoto zao, lakini this time around na yeye Mama Konde Boy ameweza kufikiriwa sasa na kuweza kuletewa gari aina ya Harrier new model.
Ya, hiki ni kitu kizuri of course kinachofanywa na mtoto kwa mzazi.
Ndio.
Ukizingatia kwamba Harmonize ameweza kufanya kufuru hapo nyuma kwa kununua gari mbili aina ya Range Rover kwa ajili ya kuombea msamaha tu kwa mpenzi wake.
Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba huwezi tu kufanya vitu hivyo kwa wapenzi wakati huo na wazazi.
Ndio.
Labda ukaona wewe ukajikuta unaanza kusahau wazazi na kufanya tu haya mambo kwa ajili ya wapenzi. Kwa hiyo Harmonize ameweza kulinganisha mzani na kuona kwamba alichokifanya kwa Kajala pia anaweza kumfanyia mama yake na akawa blessed hivyo.
Ndio. Ndio, alafu haya ni magari moja kati ambayo yamekuwa yanapendwa sana hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Nilikuwa nipo naangalia hapa historia ya kampuni ambayo inatengeneza magari haya. Ni moja kati ya kampuni ambayo ilitengenezwa na moja kati ya watu ambao ni wakongwe kwenye masuala ya teknolojia. Alikuwa anafahamika kama Kiichiro Toyoda. Alizaliwa siku ya tarehe 11 ya Juni ya mwaka 1900, I mean 1894, lakini umauti ulimkuta siku ya tarehe 27 ya Machi ya mwaka 1952 akiwa amefia katika eneo ambalo anafahamika kama Toyota huko Japani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni moja kati ya gari imara kutokana kwamba imetoka kwenye mikono ya mwanasayansi au moja kati ya mtu wa teknolojia ambaye yuko vizuri, lakini pia na kampuni ya Toyota inakuwa inaaminika kwa kutengeneza magari makali bana. Shout nyingi ziende kwa Harmonize bana.
Ya kabisa, yani anahitaji hongera na pongezi kubwa kwa sababu amekuwa akifanya mambo makubwa ambayo kimsingi ni vitu vya kuigwa na jamii, hasa hususan kwa ile alilofanya leo la kuweza kumzawadia mama yake gari mpya kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba au inatufunza kwamba watu inabidi tukumbuke kule tulikotoka, hususan kwa wazazi, kama ambavyo Harmonize amekuwa akifanya.
Ndio, amekuwa akiwa inspire sana vijana wengi ambao wanachipukia most especially kwenye game, kufanya kazi kwa bidii ili kuona kama wanaweza wakabadilisha maisha yao bana.
Ya, ni vijana wengi sana tunaweza kusema wamekuwa inspired kupitia yeye kwa sababu ya kazi zake nzuri anazozifanya, kujituma kwa bidii na kutokukata tamaa. Unaweza ukakumbuka toka alivyotoka kule WCB,
Alivyotoka na ngoma yake ya Yola pale.
alipitia changamoto nyingi mpaka kuja kumfanya yeye akasimama, lakini kama kijana watu wengi waliamini kwamba baada ya kutoka kule labda anaweza akaanguka, lakini
Walisema atapotea bana huyu, hana lolote huyu, ukiacha kufanya kazi na Diamond lazima upotee tu.
yeye hakuweza kukata tamaa. Aliendelea kupambana na kuamini kwamba kila alichonacho kitamvusha, na hatimaye mpaka sasa tunaona kwamba amesimama na anafanya vitu vizuri ambavyo vijana wengi wanakuwa inspired kupitia yeye.
Na alimwaminisha kila mtu kwamba yeye ni jeshi kweli kweli kwa vitendo.
Yeah, of course, kwa sababu tunaona mambo mengi anayofanya, bila shaka unaweza ukaona kwamba ni mtu ambaye kweli ni jeshi kama ambavyo amekuwa akijiita.
Basi sawa, kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunapenda kumpongeza Harmonize, amekuwa ni mfano wa kuigwa. Lakini kunazo story nyingi ambazo inabidi tukusogezee mezani. Mwijaku amepata kesi, kuna vitu vingi ambavyo inabidi tukusogezee. Usisahau kukaa karibu na sisi, kulike, share pamoja na kusubscribe kama wakati wote ambao mmeweza kutucheki noma noma. Naitwa Elvis, niko na tuna sign out.
Bello hapa ni.
Boom shaka.